Huyu marehemu
Yaani nini kimetokea?
Sisi tumeona watu wamejaa, kumbe kuja kuulizia tukaambiwa kuna mtu ndani kwenye gari. Katika kuulizia wakasema anaitwa Mzee Maria, kila siku anakuaga hapa, anakuja na paki, anaenda kwenye supu, anaondoka. Sasa tumekuja kushangaa, tunaona kwamba hizi kuwepo na harufu inatokea, kuja kuulizia, kumbe ni Mzee Maria. Tunamfahamu, hata wahudumu wote hapo wanamfahamu, ni mtu wa siku nyingi hapa,
Mzee wa namna gani?
ni mfanya biashara wa siku nyingi. Akija kuja asubuhi anapaki gari yake, anakunywa supu, akimaliza anarudi anaenda kazini kwake.
Kwa hiyo mnahisi ni siku ngapi amekaa?
Na tunahisi kama siku mbili au tatu.
Na leo mmegunduaje? Ni dalili gani zimewafanya mkahisi?
Dalili tulizogundua ni harufu, harufu kuanzia jana jioni inatoka. Sasa katika wasichana wanaofuta magari hapa walipoisogelea gari ikawa inatoa harufu sana, wakasema kuna mtu hapo ndani. Chungulia, kweli mtu yuko ndani.
Na familia yake sasa hadi sasa hivi ina taarifa
Familia yake na taarifa, na kijana wake wa kwanza anauza hapo maeneo ya Akwilini hapo, na amekuja ameondoka kwenda polisi.
na yeye anaelezaje kwamba hizo siku ambazo baba alikuwa haonekani nyumbani walimuita?
Hatujamuuliza kwa sababu alikuwa yuko na polisi.
Huyu ni mfanyabiashara, alikuwa na matatizo ya kuegesha gari katika maeneo haya mara kwa mara.
Na karibu ni kila siku anaegesha gari hapo.
Hamkushtuka kwamba kwa muda mrefu hamjamuona, pengine mkamuulizia au
Tulikuwa na mazoea hayo, tunaonaga anakuja anapaki anakunywa supu, akimaliza anaondoka.
Tunaambiwa kwamba amekutwa na damu zinatoka eneo la bavuni na kuna hela kwenye gari. Ikoje hii?
Sisi kwa kweli mambo ya hela, kwa sababu hatujafungua ndani tukaangalia, na hiyo damu hatujaiona. Kama kuna watu wameiona basi, lakini sisi hatujaiona damu.
Kwa polisi walichofanya hapa ni
Kwa hiyo tulichofanya ni kuchukua gari ambayo ina mwili ndani na kupeleka.
pia hili nyinyi katika maeneo haya mna kitengo cha
Mmewapa funzo gani au mnalipi la
Mimi kama ni mwenyekiti wa eneo hili limetupa fundisho kubwa sana kwamba tuwe makini tunapokuwa watu wanaopaki, na kweli wamekuwa hata watu wa manispaa wanatulalamikiaga, jamani, muwe makini na hizi gari zinazopaki. Kuna zingine wanakuja kufanya starehe, kuna wengine wanakuja kukaa kwenye magari yao. Kwa hiyo tutakuwa makini sana kuhakikisha tuna kuwepo karibu na magari yanayopaki hapa.
Ongeza sauti kidogo.
Godfrey, naitwa Godfrey, ni mkazi wa hapa City Pub. Nilianza kusikia harufu muda mrefu kidogo, kama kuanzia Jumatatu mpaka leo, yani leo kuanzia jana ndio ilianza, leo ndio ilikuwa kali zaidi, ila Jumatatu, kuanzia Jumatatu ndio ilikuwa harufu ilikuwa kidogo kwa mbali. Nilivyokuwa nimekaa nimesikia harufu kidogo hapa, nikawa nimemwambia, kulikuwa kuna mtu niko naye hapa, lakini nilikuwa nasikia harufu, nikasema kuna harufu kali naisikia. Kaniambia harufu ni harufu ya kawaida tu, sio harufu ya kutisha. Nikasema labda itakuwa ni mnyama amefariki, kawa akatupwa maeneo haya, tukawa tunazunguka zunguka asubuhi leo hii ya leo tumezunguka wewe hapa, tumezunguka hii sehemu eneo lote, hatujaona hiyo harufu, hatujaona kama kuna mnyama ametupa mtaa wa pembeni huku kote, hakuwepo. Tukakaa hapa kidogo, kama sasa hivi asubuhi tena tulipokaa tumetulia tulia hapa, kuna jamaa moja akaja hapa naye tukawa tunaongea, nikamwambia kuna harufu kali naisikia leo na jana. Nikamwambia wewe utakuwa labda una ni mapua yako tu labda usikii vizuri. Nikamwambia kuna harufu kali, lakini tumesearch tujaiona chochote. Tukawa tumekaa hapa, nikawa nimepotezea kila kitu, nikawa sijaifuatilia tena hilo swala, tukaendelea kukaa kufanya kazi. Nimekaa hapa kidogo, wadada wawili wakatokea, walikuwa wamekaa pale kwa chini ya mti pale, wakaja wamekaa pale muda mrefu, mimi nawaangalia tu, wakaja nikawa nimekaa kwenye hii benchi hapa, nikawa nimekaa kwenye hii benchi muda mrefu, wakaja wadada wawili wakaja mpaka hapa, mbona tunasikia harufu kali? Wakapiga jicho pale kuchungulia kama kwenye ile sehemu pale, wakasema kuna mtu. Ndio mimi sasa nikashtuka kwenda kuiangalia, nikasema kumbe kuna mtu aliyefariki mtaa huu. Hicho ndio nilichokuwa nimekiona.
Mtu unamfahamu na labda kama mnamfahamu huwa na kawaida
Hatujawahi, sababu wanasema ni mtu ambaye ni mteja wa hapa kwenye hii baa hapa, mara nyingi anakuja kunywa supu hapa. Sasa hatujajua kama ni mteja wa hapa, hatujajua.
Watu tumeona umeondoka na polisi, wako wanaenda kutoa ushahidi.
Wale wanaenda kutoa ushahidi.
Kwamba sisi tulikuja tukaona, sababu walichokuja kuchukulia wenyewe ni kuja kuangalia kwamba twende, hebu katuelezee kwamba uliiona onaje, nyewe mlishtukaje mkaiona?
Kwa gari limekaa zaidi ya siku
Gari hatuwezi jua kwa sababu gari kila kukicha tunaangalia, naona magari yanakuja yanapaki, huwezi kujua kwamba gari limepaki muda gani, sababu sisi tunapokuja hapa tunaangalia ni kazi, tunafanya kazi.
Kwa hiyo tathmini harufu hii huenda ngumu na
Jumatatu, kuanzia Jumatatu ndo harufu ilikuwepo.
Kwa kawaida hapa kwamba magari huwa mengine yanabaki yanakaa muda mrefu hapa.
Magari mengi yanabaki muda mrefu hapa mpaka saa 1, saa 2, mengine tunayaacha.
Au kuna magari yana kawaida ya kulala.
Ndio, kuna magari ambayo yanapaki, kama kuna gari moja lile pale, na gari moja liko pale limeisha upepo kabisa, limepaki hapo, na maana ni gari ambalo limekaa muda. Kama ingelikuwa ni gari la muda huo huo limeisha, ina maana mwenyewe hata angesha kuja kuichukua.
Kwa majina naitwa Martha na naandika hapa magari. Kazi yangu hapa hivi ni kuandika magari. Ile tukio imetokea leo mida ya saa 3 asubuhi, na kuna mdada hapo jana anauzaga chai, alikuwa anapita pita hapa hivi ndo akasikia nini harufu. Aliposikia harufu akatuita, akasema njoeni, ndo tukaja. Tulipokuja tukasogea, tukachungulia kwenye kioo, mbona mtu ameshafariki, nzi inafatafata, ndo watu wakaanza wakaja.
Mkachukua hatua gani baba?
Hatua tuliochukua wakapigia mapolisi ndo wakaja.
Na chanzo cha kifo chake wanasema nini?
Chanzo cha kifo chake kwa kweli sijui ni nini.
Ilikuwa yaani gari lilikuwa limefungwa vioo ama ilikuwa wazi?
Gari ililokiwa ilikuwa imefungwa vioo pamoja na mlango.
Mara ya kwanza kuja huwa na
Anakujaga baada ya siku 2 siku 3 huwa anakujaga. Kuja huwa anakujaga.
Akija hapa
Kuja hapa hivi, akija anaosha gari, akija anaenda baa, yani hivyo.
kutoka anarudi kwenye gari na
Hapa sasa ndo sijui sasa.
Sasa nyie kama watu ambao mnafanya shughuli, mtakuwa mnachukua tahadhari gani angalau gari ikipaki zaidi ya siku moja, kujua huenda kuna mtu
Likatokea kama hivi?
Sasa hapo siwezi sasa jua sasa mtu unaweza kuta labda amepaki gari yako, sasa huwezi kwenda kumchungulia.
Na wewe katika hizo siku 4 ambazo unadaiwa alikuwa amefariki, siku zote ulikuwa unapakia gari? Ulikata kwa siku ngapi gari ikiwa hapo?
Siku sikukata. Mimi nakata magari yanayooshwa. Eh, yanayooshwa ndio nakata usiku. Kwa hiyo kwa hiyo alipooshwa kwa na sometimes watu wanakuja na paki hapa wanaondoka zao.
Kwa sababu ile halikuoshwa.
Kwa kweli hata hilo na sisi ndio kwa tunahoji hapa kwamba pia mtu unapotoka nyumbani basi na familia ijue kwamba huyu mzee ameenda wapi au familia yangu imeenda wapi, kuliko mtu unajitokea tu from nowhere, hakuna mtu anayejua ulikoenda.
Hebu tutolee mfano kwa sababu hii
Kwa sababu familia ingekuwa labda wanakaa karibu, wangejua kwamba kwa nini mzee hatumuoni siku moja au siku mbili, ingekuwa rahisi kufuatiliwa. Lakini sasa mtu anajitokea tu, unaenda kwenye shughuli zako, uhagi nyumbani kwamba unaenda wapi, na hilo ni tatizo lingine ambalo inatakiwa tujifunze kutokana na tatizo lililompata huyu mzee.
Kwa wanaume waage nyumbani.
Ndiyo, lazima uage, sio mwanaume tu, hata mwanamke, kwa sababu maisha ya binadamu inatuhusu sisi sote, hakuna cha mwanamke wala mwanaume, kwa sababu tunasikia mtu amefia mahali fulani, kuja kufuatilia amejitoa tu, labda mtu unaweza kuhisi kaenda nyumbani, kumbe yuko mjini.
Wanaume.
Kwa hiyo ni mambo ambayo watu wanatakiwa wajifunze kutoa taarifa wanapotoka maeneo ya nyumbani ili iwe rahisi kufuatilia.
Mtu asijifanye kwamba ana gari ameweza
Watu ni muhimu. Gari ni chombo tu ambayo hata mtu wote anaweza kapata muda wote tu pale Mungu anapokuwekea mkono, kwamba gari ni chombo na ni muhimu sana tuwe na magari pia, lakini sio kujiachia tu kwamba kwa kuwa una gari yako basi hutaki mtu apande au hutaki company kwenye gari yako. Hili ni tatizo pia ambalo tunatakiwa tujifunze kutokana na makosa au na vitu kama hivi ambavyo vinatokea hivi sasa.
Sasa tumeona.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.